Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad as-sayyid alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ayuhan nas wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim hinama qala ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichoturuzuku na kutuneemesha, tuhakikishe tunakitumia katika njia ambayo inamridhi yeye, lakini pia inaturudishia manufaa sisi waja wake. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, tumekutana katika Ijumaa nyingine, lakini niite ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu Ijumaa yetu ya leo ni Ijumaa ya mwanzo katika mwaka 1443 Hijiria. Niite tena ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu Ijumaa yetu ya leo imewafiki mwezi 4 Muharram katika mwaka huu 1443 Hijiria, na imewafiki kwa hesabu za kila mwenye kujipigia hesabu kuwa ni Ijumaa ya kwanza ya karne ya 15 Hijiria kwa kalenda ya Shamsia. Ikumbukwe tukio la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina lilitokea mwaka 621 miladia. 621 miladia. Ukichukua hesabu hiyo mpaka hii 2021 utapata zimekamilika karne 15 kamili, kwa maana kuna miaka 1400 kamili. Lakini haya hayatumdhihirikia yoyote isipokuwa yule mwenye kawaida ya kuishi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jipekueni, jichunguzeni, jihesabuni nyie wenyewe kabla hujafika wakati muwafaka wa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye anaishi na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, litamdhihirikia hili nilolisema kwamba leo Ijumaa yetu ni ya kipekee sana. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwaka 1443, lakini ni Ijumaa ya kwanza katika karne 15 za Hijiria kwa mujibu wa kalenda ya Shamsia, 621 mpaka 2021, unapata karne 15 kwa maana ya miaka 1400. Nimeanza hivi kusudi katika hutuba yangu fupi ya leo, lengo ni lile lile, kupata kutayarishana, kukumbushana na kuelekezana wajibu wetu wa kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au lengo la kuumbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, majini wala wa binadamu sikuwaumba isipokuwa lengo kuu waweze kuniabudu. Nimekuja na hesabu hizo kutokana na ukweli wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wangu, umri wa watu wa umma na uongoza mie. Maneno hayo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri wao ni kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilum ma yujawizu dhalika, lakini anasema wako wachache wanaweza wakafika 75, 76, 90 na wachache kidogo 100. Na ukitaka kulihakikisha humu tuliokuwepo humu, hebu mtafuteni mtu mwenye miaka 150 humpati. Aliokwenda mbali ana 97, ana 87, lakini wengi ni sisi tuliokuwa chini. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeianza hivi kwa sababu tuna desturi sisi binadamu ya kufurahi kutokana na mwenendo wa siku zetu, kwa vile kama alivyosema mwenye kusema, al-insanu ibnul mina, mwanadamu ni kiumbe wa matarajiwa. Yani sisi tunayo matarajio mengi, na mara nyingi matarajiwa hayaji katika siku zilizopita. Huwezi kusema natarajia jana nitakwenda Tanga, huwezi kusema natarajia juzi nitafanya mtihani. Matarajio ni kwamba kesho nitaanza kulima, mwakani nitaoa, Jumatatu ijayo nitaswali msikiti wa Kichangani. Matarajio yetu ni mbele. Sasa kadiri siku zinavyosogea kutufikia matarajio yetu, binadamu sisi huwa tunafurahi kwamba umepanga kuoa Ijumaa ya leo. Sasa kabla haijafika unapenda ikufikie kwa sababu ya lile lengo na tarajio lako la siku kama ile. Ndiyo mshairi mmoja akasema, yasurul mar'u ma dhahaba layali ala bidhihabihinna lahum dhihabu. Watu siku zote au binadamu anafurahi sana kadri siku zinavyosogea kumfikisha katika malengo na matarajio yake, anafurahi sana. Hebu jiweke nafasi ya mtu aliyokuwa jela, aliyohukumiwa miaka kadhaa, namna alivyokuwa makini kuhesabu mtiririko wa siku ambazo zitamuhakikishia kufika siku atakayotoka gerezani, namna anavyofurahi ujio wa kesho na kesho kutwa. Basi binadamu sote ndivyo tulivyo. Huyo akasema yasurul mar'u ma dhahaba layali, binadamu siku zote anafurahi sana muda wa kuwa siku zinamfikisha katika aliyotarajia.
Lakini akasema ala bidhihabihinna lahum dhihab, kaeni mkijua kwamba kadiri siku zinavyokwenda basi ajue na yeye ndo anaondoka. Enyi watukufu wa Islamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, tumeiona Ijumaa ya kwanza hii ya kipekee kama nilivyotoa siri hiyo baada ya uchambuzi mdogo ambao sio yakinifu sana. Nichukue nafasi hii kukuomba kila mmoja awe na mambo haya yafuatayo. Kwanza, ajitahidi sana sana kuupanga wakati wake. Pangilia mambo yako, lakini ndani ya kupanga mambo yako ujue jambo muhimu mno kuliko yote yaliyokuleta hapa ulimwenguni ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtumikia kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuitumikishia nafsi yako, kuihakikishia ipate kheri za hapa ulimwenguni na upate pia saadatul abadia. Hili la kwanza. Tusiwe kama wengi wanavyodhani tunaingia katika mambo kwa namna yanavyotukuta. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa umri, lakini ametupa akili, na baadhi yetu akatujalia tukapata elimu, na elimu kwa namna yoyote tu, lakini wengine Mwenyezi Mungu amewapa kipato. Tuhakikisheni hayo yote aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunafanyia kazi katika kuhakikisha hatuupotezi umri wetu. Na njia ya kwanza ni kuupanga muda kama ilivyokuja. Ukitizama mafundisho ya Uislamu, kila unachokiwekea wakati. Ikiwa kuswali, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala iwe kwa waumini ni ibada ya lazima iliyopangiwa wakati. Huruhusiwi kuswali utakavyo wewe, lazima uswali kwa mujibu wa nyakati alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kufunga huo mwezi wa Ramadhani, hufungi tu wakati wote. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, Mwenyezi Mungu anasema funga katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani wenye umaalumu wa kuteremshwa kitabu cha Qur'ani ndani yake. Ikiwa kuhiji, sio unajihijia tu kwa sababu Alkaaba iko na Maka ipo. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, lazima uingie katika miezi ile ndio uweze kuhiji na ikahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioifanya ni hija. Lakini hata zaka, faatu haqqahu yauma hasadihi, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hivi, toeni zaka yauma hasadihi, wakati wa mavuno yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile ibada kuu ambazo ametulazimisha sisi tuzifanye amezipangia wakati, vipi mimi na wewe tusiwe na desturi ya kupanga wakati? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwetu sisi anauzingatia na anauthamini wakati aliotupa. Tizama aya anaizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna maeneo mawili mwanadamu haitokubalika udhuru wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza, wakati roho yake inatoka. Kila mwanadamu ataomba Mwenyezi Mungu amrudishe, asimuue siku ile aliyopanga kumuua. Atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin, Mungu naomba usiniue sasa, nipe muda kidogo, niongezee dakika mbili tatu, fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, nami niwe katika waja wema. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote utakapofika wakati wake wa kuondoka. Kufa njoo tufanye mambo yetu huko akhera. Sehemu ya pili, wakati hesabu ishapita na wenye kuhukumiwa peponi washahukumiwa, Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake watakaoingia peponi. Hesabu itakuwa ishapita na wale wenye kuhukumiwa kuingia motoni washahukumiwa. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Watu pale watatizama waliokuwa motoni na waliokuwa motoni, kama anavyosema Qur'ani, wahum yastadhikhuna fiha, watakuwa wako wanapiga kelele motoni, wanawambia Mwenyezi Mungu tutoe.
Akhrijna na'mal khaira alladhi kunna na'mal, tutowe tukayafanya yale ambayo sio tulioyafanya kabla ya kuja huku, ambayo leo ametutia motoni. Mwenyezi Mungu atakataa, atarudisha tena, atasema awalam nu'ammirkum, nakumbuka nilikupeni umri. Awalam nu'ammirkum, hii kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu, hili sio swali, sio swali, hii ni takriri kwa watu wanaojua elimu ya balagha. Awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri? Umri wenyewe ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao ungemwezesha kukumbuka aliyotaka kukumbuka. Lakini si hivyo tu, wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Baadhi ya mufasirina wanakuambia muonyaji hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema hapana, kila aliyofanya kazi ya Mtume Muhammad kama vile Walid bin Alhadi Umar. Wajaakumun nadhir, tulikupeni umri, tulikupeni miaka, tulikupeni zama. Wajaakumun nadhir, na Walidi akakujieni kichangani na mkamfata kumsikiliza. Hapana, leo harudi mtu. Tulikupeni umri wa kutosha na tukakuleteni watu wakawakumbusha na mkakumbuka, habari imekwisha. Ndugu zangu Muislamu uliokaa hapa unanisikiliza katika Ijumaa hii ya kipekee, Ijumaa ya mwanzo Hijiria, lakini Ijumaa ya mwanzo ya karne 15. Chukua nafasi hii kuyasikiliza haya, jirekebishe, badilika, anza kwa utaratibu wa kupanga wakati wako. Siku moja Al-Asma'i alimkuta mama mmoja amesimama, mkono wake wa kulia ameshika tasbihi subha, na mkono wake wa kushoto ameshika kijiti cha wanja anajipodoa. Al-Asma'i alishangaa, anasema kaifa hadha wa hadha, inawezekanaje hili na hili? Wakati huu huu mkononi anasema subhanallah, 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 lakini wakati huu anajipodoa. Kwa nini asipange huyu akafanya wakati wa tasbihi tasbihi na wakati wa kujipodoa kujipodoa? Yule mama alimwambia baada ya kumwona Al-Asma'i rahmatullah alayhi anashangaa, akamwambia lillahi minni janibun la udhi'uhu walilbatala wallahwi minni janibun. Sasa Mwenyezi Mungu ana sehemu yake hiyo, mimi siichezei. Ukifika wakati wa tasbihi nitafanya tasbihi, ukifika wakati wa kuswali nitaswali, ukifika wakati wa kufunga nitafunga, na ukifika wakati wa kujipodoa mimi nitajipodoa. Sasa hivi haya mambo mawili yameingiliana, Mwenyezi Mungu yupo, lakini hapa hapa pia nina wajibu wa kujipodoa. Al-Asma'i akajua akasema, huyu ni mwanamke mcha Mungu, lakini sio mcha Mungu tu, ni mwanamke mwenye mume huyu. Kwa hiyo hivi sasa yupo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huu huwa anajitayarisha ajipambe kwa ajili ya mume wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kukuomba uwe na desturi ya kupanga wakati wako na kukumbusha kitu kingine, uwe na desturi ya tahari fadhila. Miaka inakwenda hivi, siku zinaenda hivi, tunaona raha, tumeingia mwaka mwingine, lakini wallahi kama wanavyosema wenye kusema, kadiri tunavyokimbilia siku kwenda mbele, ndio tujue kwamba dunia tunaiacha mbali na tunalikurubia kaburi letu. Mwenyezi Mungu atukupe makaburi ambayo kwamba ni raudha min riyadhil janna. Mmoja katika wanachuoni wa salafu na salih alisema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un. Mtu ambaye siku zake mbili zitafanana katika pato lake la aina yoyote, ikiwa ni pesa au thawabu au chochote alichokipata jana ndicho alichokipata leo, basi fahuwa maghbunun, huyu kapunjwa. Wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un. Na yule ambaye jana alipata sana, alipata zaidi, alipata cha thamani, lakini leo alikipata pungufu chenye daraja ya chini, fahuwa mal'unun, huyu amelaanika. Mwenyezi Mungu atukinge na laana. Nini maana yake? Alikuwa anakusudia kututayarisha tuhakikishe siku zetu mbili hazifanani. Kwa mfano, tumetoka katika mwaka 1442, kamwe usifanane kipato na mwaka huu wa 1443 Hijiria. Na hili litathibitika tu kama nilivyosema pale mwanzo, Ukiwa una desturi yako wewe ya kujichunguza, jana umepata ngapi na leo umepata ngapi, lazima ujipigie hesabu, lazima. Jana niliswali swala tano, lakini niliongeza nini na nini katika sunna za Mtume Muhammad? Nilileta dhikri gani? Jana nilifanya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim mara ngapi? Leo nifanye mara ngapi? Jana nilitoa sadaka nikampa mtu 10,000, leo nitoe ngapi? Wenyewe salafu na salih waliopita, waliomuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisacrifice maisha yao hapo. Mtizame Saidina Umar bin Abdul Aziz, khalifa watatu kama anavyomuita wenyewe. Siku moja alifanya kazi zake kuutumikia umma, na huyu ni mtu alikuwa na mipango kama hii mipango mnayoiona hivi sasa, alianzisha huyu bwana. Alikuwa na ofisi ina malafu, yani ina mafaili na kila kitu. Aliweka juu ya meza yake kazi na akaanza kuzifanya mpaka akachoka, akaonekana yuko taabani. Mmoja katika wasaidizi wake akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, ala tahtasib ala nafsik, upumziki, watuakhir amala yaumi ila ghadin, bakisha kesho pia ni siku utafanya. Unalionaje neno hili? Umechoka na unaendelea kufanya kazi, mtu anakuambia pumzika, kesho pia ni siku, kesho pia ni nini utafanya. Huyu alisema Saidina Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alayhi, anasema laqad a'yani amalu yaumi wahidin fakaifa idha ijtamaa alayya amalu yaumaini, ikiwa kazi za siku moja zimenichosha, je, zitakapokusanyika kazi za siku mbili si nitachoka zaidi? Hizi leo lazima nizimalize, leo nihakikishe nimalize, kwa sababu kesho inakuja na kazi zake. Kama hicho kisa hujaelewa, chukua kisa kingine cha watu waliopita. Mimi ni mtu wa visa, japokuwa kuna baadhi ya wanachuoni wanakataa habari ya visa, hawaelewi. Qur'ani yote utakuta nahnu qasasna wa naqusu alaika, kuna visa vya Nabii Allah Nuhu, visa vya Ibrahimu, visa vya Isa. Kuna watu wengine wala sio mitume wametajwa katika Qur'ani. Kwa nini? Qisasu al-awliya jundun min junudi rahmani yuqawi bihi ibadahu salihin. Wenyewe wanakwambia visa vya watu wema ni majeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikitolewa visa kama hivi na mtu akavisikiliza vizuri, basi vinamtia nguvu yule anayetaka kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ni ibnul mutabaa, mwanadamu ni mtu wa kufuata na kuiga. Kwa hiyo ukisikia baadhi ya visa vinakuvuta. Huyu nikupe kisa hichi nisimalize wakati. Bwana mmoja mtu mwema, mtu wa kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alimjalia mkono, kwa maana alikuwa ana uwezo. Akamuona darweshi msikitini kama Walidi Alhadi Umar, akamwambia, bwana, napenda mimi na wewe leo tule pamoja mchana, kama tunavyoambiana leo mimi na wewe tupate lunch pamoja, kwa lugha ya kigeni. Akamwambia sawa, lakini mimi nimefunga. Aba, mimi nimependa kula na wewe mchana. Fungulia bwana, hiyo si sunna, fungulia, utafunga kesho, lakini leo hamu yangu mimi tule pamoja. Akamwambia, hal tadhmanu li ila ghadin, una hakika kesho nitafika nifungue? Una hakika 100% kwamba mimi nile na wewe mchana leo nifungue, kwa sababu kesho nitaingia nitakuwa hai pamoja na wewe? Akaambia, bwana, hapana, mimi mwenyewe sina uhakika wa nafsi yangu, siwezi kukukubalia wewe, endelea na somo yako. Unapata nini? Acha kuishi kwa mazoea wewe unaosikiliza habari hizi. Imamu Ali anasema al-amaniyu tu'mi a'yuna al-basair, mazoea, kuishi kimazoea, kwa sababu jana ulikuwepo, juzi ulikuwepo, mwaka jana ulikuwepo, mwaka juzi ulikuwepo, ukitajwa mwaka 1980 ulikuwepo, kuna wengine ukiwataja 1975 walikuwepo, kuna wengine uhuru hapa walikuwepo, wa Tanzania walikuwepo. Basi anajiona yeye yupo tu, yupo tu, yupo. Acha. Na kwa sababu yupo anajiona kwa mazoea yake, kila kitu anataswifu, inshallah nitafanya mwakani, nitafanya kesho, hamna noma, nitafanya, mimi nipo. Mmoja katika watu wema anakwambia noma ipo. Ataswif Hablum min habaili iblis, ataswif hablum min habaili iblis. Hii kesho kesho hii ni kamba miongoni mwa kamba za bwana mmoja anaitwa Ibilisi kuwavuta watu motoni. Fanya leo. Dr. Aidul Qarani ana maneno yake, anasema yaumuka yaumuka, siku yako ya kufanya kazi kwa ajili ya nafsi yako, brother unaonisikiliza, leo yako. Usione utamu kwamba kesho, jana ilikuwepo, juzi ilikuwepo, ilhali unajikuta unakwenda tu. Hakikisha unafanya kazi hasa kwa kuangalia auqatil fadila, nyakati tukufu alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mwezi wa mfungo nne, ambao mfungo nne ndio mwezi wa kwanza katika mwaka hijiria. Huu mwezi ni mmoja katika ile miezi ile, watu wote wanajua hilo. Mungu ambaye anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika miezi hiyo, kudhulumu nafsi zenu. Brother unaonisikiza maneno haya, jipange, kwa sababu huna uhakika wewe na mimi kama tutaingia mwaka ujao. Hii sehemu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuitengenezeni vizuri na uzuri. Allahu akbar. Bwana mmoja anasema intasir min ghadiri zamani bi ta'ati rahmani. Chukua hili neno nimalize hotuba yangu. Intasir min ghadiri zamani bi ta'ati rahmani, tafuta ushindi kutokana na khiana ya zama na nyakati kwa kuhakikisha unamtii sana mwingi wa rehema ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati huu usikubabaishe, Kila wakati unavyokwenda. Bwana mmoja anasema ashaba swaghira wa afna alkabira karru alghadati wa marru alashiyi. Asaba alkabira aswaghira, ukiona jana leo ishakuwa tena, kesho, kesho kutwa, ujue jambo hili kazi moja linalofanya ni kumtoa mvi asiokuwa nazo. Kama leo huna mvi, bana, kesho mvi inakuja. Ukiikosa kesho, kesho kutwa inakuja. Lakini wa afnal kabira, na yule mtu ambaye kwamba kesha kuwa na mvi kweche kweche, kesha kuwa mtu mzima, ndio unammaliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia haya maneno, na wala tusione raha kwa sababu siku zinakwenda na sisi tumo tu. Tuhakikishe kutumia nyakati hizi kwa mazingatio kama yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozingatia. Tupambane kwa ajili ya nafsi zetu, lakini pia tupambane kwa ajili ya vizazi vyetu, tupambane kwa ajili ya nchi yetu, lakini tupambane kwa ajili ya dini yetu. Tuwe ni muthiqun, tuwe tuna imithaq. Mimi leo nipo, lakini kesho sitokuwepo. Hata kama sitokuwepo, naacha watoto wema, naacha jamii njema, naacha mfumo mwema, naacha utaratibu mzuri kama alivyoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya.